Yeah. Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Hii mambo ya ushemeji tunakulaga naweza kuwatisha ndugu zake chini. Shemeji, mkoa wetu ni kuhakikishia hakuna lolote hapa, walioolewa ni watatu tu. Na ndio maana kuna uhaba wa wife materials katikati yao. Basi kwa niaba yao, mwenye kiongozi wao aseme mawili tafadhali. Ni wakati wa kina Esther Kiama na dada Juali Chengula sasa kupata wenzenu wa kuishi nao. Nichakachua vipi?
Wanawake wa tasnia mpo? Nipeni shangwe basi kwa ajili ya hawa mnaona hapo mbele yenu ni wanawake wa tasnia, wanawake wa nguvu kabisa. Na ndio kama hivi tumeanza na mfano, yaani wanawake wa tasnia mfano ndio kama huu. Shamsa kaonyesha mfano mmoja hatari sana. Shangwe kwake tena.
Tutaanza moja moja tutaisha wote.
Mimi ni mwenyekiti wa wanawake wa tasnia. Kwa haraka haraka naomba nimtambulishe Mama Nizamu Aunt Ezekiel. Anawanyoosha vizuri sana. Wanamuelewa, akisema wote kaa chini, wote wanakaa chini. Yaani kama wanajeshi, heshima ipo yani. Naomba nimtambulishe mama wa mweka hazina, huyu ndo ana mzigo wetu mzima. Mweka hazina wetu ni Odama pamoja na Selish. Odama pamoja na Selish ndio weka hazina wetu. Odama kwa sababu amesafiri, basi jukumu limebakia kwa mweka hazina msaidizi. Tukaona tukimwachia ataongezea mzigo. Kwa mzigo upo, sio na wasiwasi. Naomba nimtambulishe mwenyekiti msaidizi Lupango Misayo. Katibu wetu ni Davina, hayupo kwa ajili ya matatizo, lakini yupo katibu msaidizi Joan Matoborwa. Basi hiyo ndio safu ya viongozi wachache. Wanawake wa tasnia tuna kidogo chetu kwa mwenzetu, kwa sababu ameolewa, kuna vitu lazima achane navyo, na uzuri mimi mwenyekiti wake ni mfano wa kutosha kabisa, yeye mwenyewe anajua, kwa sio lazima ajue. Kwa hiyo shemeji, siwe na wasiwasi, akikuaga kwenye vikao vyetu tuko vizuri, sio na wasiwasi. Mwenyekiti, niko vizuri. Sasa basi, kwa sababu anatoka huku sasa hivi mambo ya kupika pika na nini yatakuwa mengi, tumemnunulia jiko la pleti 4 la thamani ya shilingi 500,000, pesa taslim shilingi 1,000,000. Hicho ni kidogo chetu. Jiko tutafanya mipango tunapoenda liende pia, tunapoenda Upanga saizi fanya take two, si ndio? Ehe. Mzigo atapewa hapa hapa kwa simu, upo kwenye simu, ukitaka unaonyeshwa, kwa sababu tunapokea kwa simu. Ukitaka na ushahidi utaonyeshwa. Tuna namba hadi ya ofisi wanawake wa tasnia. Hatari. Imeenda. Kwa hiyo ukitaka kuona tutakupa na picha kabisa kwenye simu. Picha. Wanawake wa tasnia hatubabaishi. Piga, tutakupa kabisa message ya hiyo pesa ambayo itaenda kwa Shamsa Ford au Mrs. Chidi. Hongera sana. Hongera sana. Kiukweli sisi kama wanawake wenzio tunakutakia kila la heri katika ndoa yako. Na sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kukuombea kwa sababu umekuwa mfano, na yani kwa ulivyotutambulisha leo na ambacho umekifikia ni mfano mkubwa sana. Kwa wanawake wenzangu wote jamani, tumweke kwenye dua zetu. Mnajua kwenye ndoa kuna mengi, maneno mengi, kuna Waliopenda na ambao hawakupenda. Kwa hiyo tumweke kwenye sala zetu. Inshallah basi Mwenyezi Mungu atamjalia, tutakuja kusherehekea miaka 10 ya ndoa nyumbani kwako. Haya, naomba nimkabidhi mama Nizamu, lakini usituadabishe sasa hivi. Hapa tuko kwenye sherehe, mambo ya kutupeleka kwata hapana.
Habari zenu? Mimi niko na Bi Shamsa leo. Mi kama mwalimu wa nidhamu. Mwalimu kwani? Kilichopo ni Shamsa tuko naye katika grupu yetu. Jimmy unanifanyia nini?
Wewe mama.
Shamsa tuko naye katika grupu yetu kama ndugu yetu, rafiki yetu. Yaani naweza kusema ni watu ambao tunashirikiana katika kila kitu. Mimi nikiwa kama moja katika tasnia, nikiwa kama mwenzio, kitu ambacho napenda kusema kutoka kwenye grupu nzima, sisi kama sisi tumekaa chini tukasema tukupe neno ambalo unaweza ukaenda nalo kwa mume wako likakusaidia wewe na ndoa yako.
Amen.
Tunaonekana wahuni sana, tunaonekana hatujatulia, tunaonekana ni watu ambao tupo tupo tu, lakini mimi na imani wewe utaenda kutubadilisha jina letu na kutuletea jina lingine. Katika kutubadilisha jina letu kuna vitu vingi sana. Kikubwa, Shamsa, mjue Mungu, mpende mumeo, mheshimu mumeo, heshimu ndoa yako, ili kila kitu katika ndoa yako ndio kitaenda katika mstari ulionyooka. Katika yote hayo usisahau rafiki zako, kwa sababu rafiki zako ndio ndugu zako. Leo unapotuona hapa umetambulisha ndugu zako, lakini ukituangalia asilimia kubwa tuliojaa hapa ni marafiki zako. Unaposikia msiba toka, ukisikia sherehe toka, ukisikia chochote mwenzio amekumbwa mkimbilie. Ndio ndugu, ndio kuishi na watu. Nikiongea hivi yani naeleweka kama watu wazima tushaelewana. Kwa hiyo mume tunakuomba isije kesho kesho kutwa ndoa yangu changa. Hamna changa. Toka kwa watu, kwa sababu sisi wote tuliotoka hapa sio kwamba hatuna shughuli zetu za kufanya. Tumeacha watoto wetu, tumeacha waume zetu. Mwenyewe ningekuwa na yebo wangu sasa hivi. Sawa? Toka shoga yangu, toka. Tufishie. Usiseme jamani, kwani ndo huyu? Mbona kabadilika? Langu hilo tulisema siwezi kukuacha ukaenda hivi.
Asante. DJ, tafadhali sana. Shamsa mwanangu, umewatoa gundu hawa. Maana wengi wako kwa mkopo. DJ, tafadhali warudishe hawa.